Na ili tauba iweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu ni lazima iwe na masharti matatu. Ajing'oe kutokana na yale madhambi, hiyo ya kwanza. Lakini la pili tumesema nini? Ajutie ndani ya nafsi yake, kwa nini nilifanya. Na la tatu, aazimie kwamba hatorudia abadan. Lakini yule ambaye anaweka mazingira ya kurudia kosa maana yake anajidanganya yeye, hamdanganyi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wako wengi katika miezi inayokuja hii. Mwezi wa tauba umekuja jamani. Sawa? Kaka, mwezi wa tauba umekuja, anamwambia kimada wake, tafadhali bana, ikifika tu mwezi ule wa 28, 20 na ngapi Shaaban, fungashe virago vyako uende zako kwenu, alafu usinipigie simu kabisa, mimi niko kwenye ibada bana. Sawa? Lakini ile Idi tu ya pili ya tatu tutasherekea pamoja. Sasa hii ni tauba hii? Hii sio tauba ndugu zangu. Huu ni kumcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala.